Kumbe wakati Mungu iko anaongea mafre, hatupashwe beba ibada ya kuambia watu kama Kaini ni mtoto wa nyoka, munatile sur le plan charnel, mais sur le plan prophétique, Kaini ni mtoto wa joka ambaye ni shetani, parce que Kaini aliproduire maroho ya kuua, oro roho ya kuua inatoka kwa shetani.
Amen.
Yesu anaona Mafarisayo anawaambia, enyi nyoka, batoto ya manini ya mamake, baba wenu wapeke ni manyoka, nyebe mulizaliwa ningine manyoka, yaani muko semence ya shetani. Tu tukiona nyoka katika usomi ya Biblia, Apocalypse 12 verset 7 à 8 inaturedresse vizuri tujue nyoka katika unabii maana yake nani. Anasema nini?
Kitabu cha Ufunuo
12:7 yake mpaka 8.
Haina shida na kusema hivi.
Ndio.
12:7 mpaka 8.
Twende nimalize.
Nasoma.
Ndio.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika Wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, Nao hawakumshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Ule joka hakushinda, Ndio.
Yule joka akatupwa, Yule mkubwa
Akatupwa. Joka si ndio wanamuita kwanza yule joka akatupwa,
kabisa, yule mkubwa
tena wanamuita joka mkubwa,
nyoka wa zamani
Tuseme amena. Aitwaye Biblia ikisema nyoka ya zamani, pale pale tunarudia Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyoka wa zamani aitwaye Ndio.
Haina shida na kusema hivi. Inasema hivi kabisa. Ai, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ndio. Kumbe bakisema nyoka maana yake sasa tukisema Kaini ni mtoto wa nyoka, maana yake Kaini ni mtoto Juu ya nini Kaini ni mtoto wa shetani?
wa Shetani.
Yohane wa kwanza 3:11 12 yake.
Yohana wa kwanza 3
Ndio. 11 12.
Haina shida na kusema hivi.
Yende na maliza.
Maana hii ndio habari mliyoisikia tangu mwanzo Kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu.
Kabisa. Tupendane sisi kwa Ah, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama Kaini alivyokuwa mtoto wa nani?
Wa yule mwovu.
Hapa wanasema Kaini ni mtoto wa nyoka au wa mwovu?
Wa mwovu.
Mtoto wa mwovu. Wala mwovu maana yake nani?
Shetani.
Sasa Kaini kukuwa mtoto wa shetani, c'est parce que mafruit ilikuwa na kuwa produit mukaini inaambatana na tabia za shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe mifano mbili kabla ya kumaliza ile andiko.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa kilema ya mguu au ya mkono, tabia za ule mtu zikikuwa za mzuri, bali sasa ule kilema anakuwa mtu mzima ule. Ni unaangalia mnatire hana kiungo. Na kuna mtu anaeneza viungo vyote, tabia ambayo wanamuita Kaini, ule mtu akwesa wa ule. Ono mtu mwaiko sawa maana kwa kitu kenye kumi kama biko naongea abayaongea physiquement, biko naongea sur le plan yenye iko spirituel. Et aussi kama Mungu iko naongea habari ya Kaini, Kaini watuko naongea hapa, munatile Kaini haiko mtoto wa nyoka, nyoka ya mpori. Na munatile Kaini ni mtoto wa nyoka, nyoka ni Lucifere, nyoka ni diabolo, nyoka ni shetani, nyoka ni yule mpingamizi ambaye katika yeye mabaya yaliingia katika dunia.
Amen.
Maliza na Yohana anasema nini?
Haina shida na kusema hivi mwalimu.
Vizuri.
Tunaenda hapo ambapo tulipoishia.
Kabisa.
Inasema hivi. Si